Kocha, mmeweza kuifunga timu ya Flambeau du Centre bao 2-1, na wakati mmeweza kutumikisha timu B ya Aigle Noir. Unahisi ni kitu gani ambacho mmeweza kuishinda timu ya Flambeau du Centre?
Kwanza nitaka nikosoe kidogo, sisi hatuna timu B. Yaani mchezaji yote akisajiliwa ndani ya timu ya Aigle Noir anakuwa yuko tayari. Hatuna timu B au A. Ila tu tumebadili, kuna mfumo fulani tumebadili.
Lakini tumeona kikosi ambacho kimeanza sio kile kikosi ambacho tunazoea. Tumeona mechi ya Lydia Ludic.
Ndiyo, unajua kulikuwa kuna msongamano wa mechi. Mechi ni nyingi. Ijumaa tano tuna ingine mechi fainali. Ijumaa mosi tuna mechi tunaenda Muinga. Ndio maana umeona kocha na staff yake wameridhishwa na yani wameona ni vizuri wachezeshe liste kama hii kwa sababu kuna ligi na kuna hii kombe la umoja. Ndio maana umeona liste imebadilika kidogo.
Kuna ligi, kuna fainali ambayo itawakutanisha na timu ya Messager. Unawapa matumaini gani mashabiki wa timu ya Aigle Noir the Fight?
Mimi kwanza kwa mechi ya leo mashabiki nawapa heko, tulikuwa nao sambamba. Hata mechi ya Ijumaa tano wanatakiwa wawe tayari tu, timu ni timu yao, vijana wao najua watakuwa tayari kama jina gisi linavyoelekea, ni wapambanaji, lazima tupambane hadi kieleweke.
Lakini mashabiki inaonekana hawakuweza kujitokeza kwa wingi leo kama siku zingine. Unahisi ni kwa nini?
Ndio, unajua mambo ya na majira wengi unaona, na leo Ijumaa wamoja wameenda kanisani, sijui naweza nika Jumapili wamoja wameenda kanisani, naweza nikasema na hiyo imetuma mashabiki hawakuwepo wengi, ila nafikiria fainali watakuwepo wengi kabisa.
Jumapili. Mabano Shabani alikuwa amesajiliwa Tunisia, lakini leo ameweza kuonekana hapa. Kwa nini?
Mabano yupo, kuna itilafu fulani tu hivi anakuja kumalizia, ila Mabano hata kwenye listi ya Aigle yupo kama mchezaji ambaye anaondoka tu siku ziko mbele hapo.
Kwa hiyo Mabano Shabani ligi hatutomuona, lakini hizi mechi zingine ambazo zisizokuwa za ligi ataonekana.
Anaweza kacheza kwa sababu bado hajasajiliwa kamili, ila kuna nimesema kuna mambo fulani anakuja kumalizia tu, ila Mabano.
Kuna fununu zinasema kwamba Mabano alikuwa ameenda kujaribiwa kufanya jaribio lakini hakuweza kufaulu. Hii ni kweli au ni habari ya uzushi?
Hizo habari sina kabisa. Kama umezisikilia mitaani, mimi sina hizo habari. Ndio.
Unawaambia nini neno kama la mwisho, unawaambia nini mashabiki wa timu ya Aigle Noir the Fighter kwenye mechi ya finali wajitokeze ili waweze kujitokeza kwa wingi finali ya Jumatano?
Mimi ningeliomba mashabiki wa Aigle Noir tuwe sambamba, yani waje kutusapoti. Unaona mwaka jana ni sisi tumechukua ili kombe na mashabiki walikuwa nyuma yetu sana. Hata mwaka jana tumechezesha finali, tumecheza na Msongati, tumecheza yani wewe unaita timu B, ni tumechezesha timu kama hiyo, kocha alikuwa yupo na wachezaji wanane wote, yani wale 11 ambayo inaanza wanane hawakuwepo. Nimgeomba mashabiki wao nyuma yetu, inshallah nafikiria kombe talileta.
Asante sana.
Asante nawe.